Na mfanyabiashara raia wa China Paishu Chea amehukumiwa kifungo cha miaka 3 jela au kulipa faini ya shilingi milioni 200 baada ya kubainika kukwepa kutoa risiti za kielektroniki EFD kwa wanunuzi wa bidhaa dukani kwake. Akisoma mashtaka yanayomkabili Chea, mwendesha mashtaka wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Noah Tito amesema mnamo Machi 2016 mwaka huu Paishu alitoa risiti yenye thamani ya shilingi 8,000 kwa mmoja kati ya wateja wake ambapo hakutoa risiti ya EFD. Tayari aliwapa wanunuzi wa bidhaa dukani kwake, lakini katika mashine ya EFD ilionekana risiti hizo hazikutolewa. Chea alikiri makosa hayo, ambapo hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya Ilala Saidi Mkasiwa alimhukumu kwenda jela miaka 3 ama kulipa faini ya shilingi milioni 2, ambapo mshtakiwa huyo aliweza kukamilisha utaratibu wa ulipaji wa faini.